Juu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Salama John, ni mtoto wa kanisa hili. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha leo kufika hapa. Siko ujanja wangu ila kwa neema yake Mungu. Pia namshukuru mchungaji wangu wa kanisa kwa kunipa kibali hiki kufika hapa madhabahuni kwa ajili ya kutoa neno la Mungu. Pia nashukuru kanisa kwa kunilea katika kanisa katika neno la Mungu. Pia nashukuru walimu wangu kwa kunifundisha neno la Mungu na Mungu awabariki. Asante Yesu kwa neema hii ulionipa Bwana katika huduma hii Bwana, nakuomba utakapoenda katika kutoa neno Bwana, naomba nishike mkono na unitie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Watoto, Yesu. Yesu. Yesu kazaliwa. Somo letu linahusu namna ya wazazi kuishi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mpo? Wazazi kama upo hapa nyosha mkono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Somo letu linahusu namna ya wazazi kuishi na watoto wao. Twende tukafungue katika kitabu chetu cha Waefeso 3, cha Waefeso 6 na mstari wa 4.
Efeso 6 mstari wa 4, Biblia inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Katika Biblia hii Waefeso inazidi kuzungumzia jinsi ya wazazi kuwafundisha sheria watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Somo letu la leo linahusu namna ya wazazi kuishi na watoto wao. Wazazi wengi wamekuwa wakiishi na watoto wao katika hali isiyokuwa nzuri. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Wazazi mmekuwa mkiishi na watoto wenu katika njia isiyokuwa sahihi. Kweli sio kweli? Wazazi mmekuwa watoto wenu wakitoka kanisani, baadaye kumwambia mwanangu leo umefundishwa nini? Mtoto ndio anatoka kanisani, unaambia niwashie muziki ule wa hani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo wazazi mnatakiwa muishi na watoto wenu katika njia iliyo sahihi. Na nyie akina baba au akina mama msiwachokoze watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, kuna muda mwingine huwaga mnapitiwa, mnasahau kuwa sisi ni watoto wenu. Mtoto anaweza akafanya kosa hivi kadogo tu kumpiga mwenzake. Unaweza kumtukana mtoto mbwa, pumbafu, huna akili. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mpo? Watoto mpo? Wazazi wenu wanatukana watukani? Wanatukana watukani? Kama ulikuwepo Ijumaa, nyosha mkono kwenye mkesha. Nilisema mzazi akikutukana wewe mbwa anakuwa mama nani? Mama nani? Au baba akikutukana wewe ni mbwa anakuwa baba nani? Kwa sababu wewe mtoto huyo ndio amekuzaa. Anapokutukana mbwa, unategemea wewe muite manani? Unategemea wewe muite manani? Bwana Yesu asifiwe. Tukafungua katika kitabu chetu cha Efeso cha Mithali 1 na mstari wa 8 hadi wa 10.
Mithali 1:8 mpaka 10, Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mstari wa 10, mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunagusia kidogo kwa watoto, japokuwa somo letu ni namna ya wazazi kuishi na watoto wao. Inasema, mwanangu, asikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilema cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Tasoma 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Watoto mpo? Watoto mpo? Kama upo nyosha mkono namna hii.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Watoto nyie mnakuwa na tabia. Mzazi akwambia mwanangu nenda shule. Wewe mtoto kuna msemo unaitwa kupiga. Ukienda shule usipoingia darasani wewe unaitwa kama mpiga. Mpiga nani? Kwa hiyo wewe mzazi wako akishawishi, mwanangu leo nenda shule, baadaye utakuja kunisaidia. Wewe kama mtoto unatakiwa utii sheria ya mzazi wako. Amina. Watoto mpo? Unatakiwa umtege kwa sababu inasema, Biblia inasema katika Mithali 1 mstari wa 8 hadi inasema, wanangu wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo wewe kama mtoto unatakiwa ujue mipaka yako. Natakiwa nifanye hiki mpaka nimalize hiki, na natakiwa nisifanye hiki na nisimalize hiki. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto nyie mnatakiwa mfuate mafundisho ya wazazi wenu. Nanyi wazazi msiwachokoze watoto wenu katika matusi. Yaani hata kama mtoto akifanya kosa kidogo unatakiwa mueleweshe kama mtoto wako. Kwa sababu sisi watoto uelewa wetu wa akili ni mdogo sana. Unaweza ukatukataza hiki, baadaye tumekaa dakika moja tunaenda kufanya kile kile. Kwa hiyo wazazi mnatakiwa mtufundishe katika malezi yaliyo bora. Kwa maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia mpasayo, nayo hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee. Na neno la Mungu ni hilo. Mungu awabariki.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Nakushukuru Mungu kwa neno hili Bwana, naomba ambao hatujapata kuelewa somo hili ukaelewesha kwa njia ya Roho yako Mtakatifu katika jina la Kristo. Amina.
Amen. Mshapia Yesu makofi mengi sana. Wakati huo anakuja sasa Misa atakapokuwa akiinuka, naomba mpe Bwana utukufu mwingi sana. Makofi.
Nimekuja hapa kuhubiri. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, siku ya kilele cha watoto. Nawashukuru kanisa zima pamoja na mchungaji na walimu kwa kuniruhusu kusimama mahali hapa. Nashukuru wazazi kwa kunilea, nashukuru hata watoto wenzangu kwa ushirikiano wa masomo ya Sunday School. Leo somo letu ni imani. Tunapoelezea imani, tunapata maana imani katika kitabu cha Waebrania 11.
Waebrania 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Imani ni kuwa na uhakika, lakini watu wa sasa hivi hatumwamini Mungu, ila tunaamini mambo ya kishirikina, tunaamini uganga katika masomo yetu na katika kazi. Tunaamini kuwa hata tukipata unabii wa uongo tunaponywa. Katika somo hili tunapata aina mbili za imani. Kuna imani haba na kuna imani kamili. Imani haba ni yule mtu anayeamini jambo lakini moyoni mwake anakuwa na mashaka. Kwa mfano, mtu yuko shuleni, anamwomba Mungu afaulu mtihani. Anamwomba kabisa, Mungu naomba nisaidie nifaulu mitihani yote. Lakini mtihani unapokuja akiona tu swali gumu anasema, huu mtihani mimi nafeli, siwezi kufaulu. Huyo tunamuita na imani haba. Mfano wa kitabu tunapata katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 35 hadi 41.
Marko 4:35 mpaka 41, Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetiri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamanza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. 40. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?" Amina.
Hapa tunaangalia wanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuwa anataka avuke ng'ambo pamoja nao, ilipotokea dhoruba, hawakuamini kuwa Yesu anaweza kuituliza, na waliposema si kitu kwako kuwa tunaangamia, pale walionyesha roho ya hofu na hawakuamini kuwa ile bahari wanaweza kuinyamazisha. Kwa hiyo Yesu aliposema bado hamna imani bado, alimaanisha kuwa tuwe tunamwamini Mungu kila jambo na kila wakati, tuwe pamoja na Mungu. Kuna aina nyingine ya imani, imani ya kweli ni mtu kuamini juu ya jambo fulani na kuamini kuwa litatimia. Hapa ni tunamwangalia Ibrahimu. Ibrahimu alipomzaa mwanae Isaka, ilikuwa amepewa ahadi na Mungu kuwa atazaa watoto kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini. Kwa hata hivyo Mungu alipomwambia amtoe mwanawe Isaka, yeye alikubali kwa sababu alijua agano lao yeye na Mungu liko pale pale. Ukiangalia tena Ayubu, yeye alimwamini Mungu hata alipopitia majaribu yote, akaumwa majipu, marafiki zake wakamtenga, yeye alikuwa na Mungu. Na neno la Mungu ni hilo, na Mungu awabariki.